Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo, hebu nikuulize swali. Wakati jambo njema linapotendeka katika maisha yako na mambo yanakuwa mema na ya kupendeza, huwa unaona ni Mungu amekutendea au huwa unaona ni jambo la kawaida tu? Kunayo hadithi katika Biblia ya Penina na Hana na itatusaidia. Penina na Hana walikuwa wake wa Elikana, na Penina alikuwa na watoto, bali Hana hakuwa na watoto. Penina alikuwa akiona hali ya kuwa na watoto lilikuwa ni jambo la kawaida tu, na badala ya kumsifu na kumtukuza Mungu kwa kumpa watoto, yeye alikuwa akimchokoza mwenzake. Hebu tusome kitabu cha kwanza cha Samueli mlango wa kwanza kifungu cha 6. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfuga tumbo. Hivyo ndivyo Penina alikuwa akifanya. Badala ya kuona ya kwamba Mungu amemtendea, amempa watoto, yeye alikuwa akiona ni jambo la kawaida tu. Na alipokuwa akimtazama mwenzake na kuona ya kwamba yeye ni tasa, hana watoto, alikuwa akimchokoza na kumsikitisha. Hana alikuwa tofauti. Alikuwa mwenye kumpenda Mungu na tena alikuwa akilifahamu neno lake Mungu. Alikuwa akijua ya kwamba Ibrahimu na Sara walimpata Isaka wakiwa wazee. Ibrahimu alikuwa mzee wa miaka 100 na Sara alikuwa wa miaka 90. Lakini hata hivyo walipata kibali mbele zake Mwenyezi Mungu na Mungu akawapa mtoto. Kwa hivyo Sara alikuwa akijua ya kwamba ni Mungu ambaye anapeana watoto, na aliamua ya kwamba atamuomba Mungu akiamini ya kwamba Mungu atampa mtoto. Hebu tuendelee kusoma hiki kitabu cha kwanza cha Samueli. Tusome mlango wa kwanza kifungu cha 10 hadi cha 20. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mme, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani mwake. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, Je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia bali divai yako. Hana akajibu akasema, Hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi si kunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu. Kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, Enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukujamana tena.
Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na akazaa mtoto mwanamume, akamuita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. Hana haoni kumpata mtoto likiwa jambo la kawaida. Anajua ya kwamba ni Mungu ambaye anapeana watoto, na tunaona akimuomba Mungu ampe mtoto, anamuomba ampe mtoto mwanamume. Naye Bwana Mungu, kwa sababu ni mwenye upendo, ni mwingi wa neema na tena ni mwaminifu, tunamuona akimpa Hana mtoto, na anampa mtoto wa kiume. Hebu tuone vile Hana atafanya. Tuendelee tusome hapa katika kitabu cha kwanza cha Samueli, mlango wa kwanza kifungu cha 26 hadi cha 28. Akasema, E Bwana wangu, kama iishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimuomba Bwana. Naliomba nipewe mtoto huyu. Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. Kwa sababu hiyo, mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu. Wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana. Naye akamwabudu Bwana huko. Tunamuona Hana akiwa na moyo wa shukurani. Anatambua ya kwamba ni Mungu ambaye amempa mtoto. Na kwa sababu alikuwa ameweka nadhiri na kusema ya kwamba huyo mtoto atampa Bwana, tunamuona akitimiza ahadi na kufanya hivyo. Anampa Bwana mtoto wake, na ujue ya kwamba ana mtoto mmoja tu, hana wawili, ana mmoja tu, na anampa Bwana. Na ukiendelea usome mlango wa pili, utamuona Hana akiwa mwenye moyo wa kushukuru, akiwa anafurahi na kushangilia mbele za Bwana na kumtukuza kwa kumpa mtoto. Hana anajua ya kwamba kumpata mtoto si jambo la kawaida tu, ni Bwana ambaye amemtendea. Ukisoma katika Agano Jipya, usome kitabu cha Luka mlango wa kwanza, utaona hadithi ya Mariamu. Mariamu alikuwa bikira, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu aliweza kumpata mtoto, akamzaa mtoto Yesu. Mariamu kama Hana aliamini ya kwamba kupata mtoto si jambo la kawaida, ni Mungu ambaye anapeana watoto. Na kwa hivyo alipoletewa ujumbe ya kwamba atamzaa Yesu, hata kabla ya kumzaa Yesu alimsifu Bwana Mungu sana na hata akamuibia wimbo. Na wakati ulipowadia na akamzaa Yesu, hakuona likiwa jambo la kawaida, aliona ni Mungu aliyemtendea. Penina yeye hakuwa kama Hana na hakuwa kama Mariamu. Aliona kuwapata watoto ni jambo la kawaida, na yeye hata hakujishughulisha kuwaombea watoto wake. Na diposa ukisoma Biblia hata hutaweza kuyajua majina ya watoto hao, na hata hatujaabiwa kitu hata kimoja ambacho watoto hao walifanya. Bali ukisoma hadithi ya Samueli utaona ya kwamba Mungu alimbariki sana. Samueli alikuja kuwa kuhani, akawa kiongozi, yani akawa mmoja wa waamuzi, na hata akatumiwa na Bwana Mungu akawa akiwatia mafuta wafalme. Ni Samueli ambaye alimtia mafuta Sauli, na ni Samueli pia ambaye alimtia mafuta mfalme Daudi. Kwa sababu Hana alitambua ya kwamba ni Mungu ambaye alimpa mtoto, alikuwa akimuombea Samueli, naye Mungu akambariki Samueli.
Jambo jema linapotendeka katika maisha yako, usije ukaona ni jambo la kawaida tu. Ona ni Mungu ambaye amekutendea, na ukiona hivyo utakuwa na moyo wa shukurani. Utamshukuru Bwana, utamsifu, utamtukuza. Kunayo hadithi ya swala na fisi. Wakati mmoja fisi alipokuwa akitembea, aliangalia na kwa umbali akamuona swala. Fisi akaenda akielekea upande ule ambao swala alikuwa. Akaenda akaenda akaona na swala hasogi. Fisi akaenda akamkaribia kabisa, na alipomkaribia sana akaona huyu swala haendi. Fisi akafurahi akasema, "Hii ni bahati yangu. Nimesikia wanyama wakisema ya kwamba eti wanapewa vitu na Mungu. Je, huyu swala ni Mungu amenipa? Hii ni bahati yangu." Fisi huku akiwa mwenye furaha anatabasamu, akamguzaguza swala akasema, "Leo nitashiba. Ili niweze kula na nifurahie sana, nitaanza na hii pande ambayo ni gumu. Nikimaliza hii pande gumu, nitamalizia na kula hii pande nyororo ili nisikie vizuri sana." Fisi akaanza kula ile sehemu ambayo alidhania ya kwamba ni sehemu gumu. Akala akala, na alipokuwa akila akashtuka, akaona swala ametimua bio na ameenda. Swala akaenda mwendo wa kasi akisema, "Mungu umenirehemu, umenisaidia, hukunifanya kuwa chakula cha fisi, umenisaidia." Kumbe fisi, ile sehemu ambayo alikuwa akidhania ya kwamba eti ni sehemu gumu ya mwili wa swala, ilikuwa ni kamba, ni kamba ambayo ilikuwa imemfuga huyo swala. Kwa hivyo alipoitafuna hiyo sehemu gumu, kamba ilikatika na swala akatoroka. Fisi akahuzunika, akalia akisema, "Ameniponyoka, ametoroka, ama nilikuwa nimepewa, ama sikuwa nimepewa." Jambo jema linapotendeka katika maisha yako, usije ukaona ni kawaida. Muone Bwana, ona ni Bwana ambaye amekutendea. Shangilia ukiwa mbele zake, msifu, mtukuze. Ni yeye ambaye amekutendea. Na ukitambua ya kwamba ni yeye ambaye amekutendea, utakuwa mtu wa maombi na hakika Bwana atakubariki. Na hadi tutakapokutana tena, Shalom.
Mbinguni. Bwana, ninakuomba